Kuna nini magazetini?
Ujambo, ni tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuzamie magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Niuweza TV, usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni maumivu ya tozo, wananchi wakumbuka vibubu wengi kurudi benki, serikali yafafanua ni ushirikishaji wananchi 1.2 trilioni. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Askari polisi matatani kwa dawa za kulevya. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Serikali kuachia shilingi 5 trilioni kuongeza mzunguko mtaani. Mwigulu asema watoa huduma wanaoidai serikali wote kulipwa 4 trilioni. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Kesi ya Ole Sabaya kunguruma tena. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wauguzi waanza kuchanjwa Zanzibar. Utaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Marekani yasema Tanzania ya sasa ni kivutio kwa uwekezaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Alichosema Balozi Sefue kuhusu maisha ya hayati Mkapa. Habari kamili ndani ya gazeti la Mwananchi. Tukiangazia katika upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele ni Stamigoldi walivyomnasa mwizi wa dhahabu mgodini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Rais Samia kuanza ziara ya kikazi Burundi leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Bilioni 685.5 kununua treni za umeme. TRC yatiliana saini na kampuni ya Hyundai ya Korea Kusini. Itahusisha usanifu, utengenezaji wa uletaji wa vichwa 17 na jozi 10 za treni za abiria. Treni za majaribio kwanza kazi Disemba mwaka huu, kipande cha Dar Morogoro. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Majaliwa ayomba BOA benki kupanua wigo huduma nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. SADC yatoa bilioni 13.9 kufanya upembuzi ujenzi reli ya Mtwara Mpambabaya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tukitazamia upande wa gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele ni tozo za simu, mafuta zitakavyosaidia vijijini. Tozo za simu shilingi bilioni 45 kufanya ukamishaji wa 900 kila halmashauri kupata maboma 4. Itasaidia ujenzi wa zahanati 900 na vivutio vya afya 114 katika halmashauri mbalimbali. Shilingi bilioni 31.26 kukamilisha maboma 2501 ya madarasa ya sekondari. Itawezesha ujenzi wa madarasa 10,000 katika shule za msingi na sekondari. Tozo za mafuta kuongeza mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 225,069 hadi kufikia kilomita 250,105. Mtandao wa barabara za changarawe utaongezeka kutoka kilomita 278,926 hadi kilomita 356,421. Rais Samia leo kuanza ziara nchini Burundi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Uhuru. Ziara ya katibu mkuu Chongolo ilivyowagusa wananchi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Ulega agiza mbegu mpya za malisho zisambazwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Dr. Mpango wanaopisha mradi wa gridi ya taifa walipwe fidia. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Zamia upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele tozo mpya za miamala kwenye simu ni kilio, wengi wadai viwango vipya havihimiliki. Waziri Mwigulu awatoa hofu wananchi, asema wamejizatiti kuingiza fedha za kutosha, kupanda gharama za mafuta nazo maumivu.
Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Majira. Benki ya TCB yatabiriwa kufanya mambo makubwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Shirika la bima Zanzibar kutanua huduma kupitia shirika la Posta. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Kesi ya Rugemalira ngoma bado nzito. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. SADC yatoa dola milioni 6 ujenzi wa reli ya kimataifa. Kutaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. GGML yapongezwa kuwajengea uwezo wafanyabiashara wadogo. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Zamia upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele ni vilio tozo miamala ya simu, wachumi waipa angalizo serikali kuhadharisha. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mahakama kusikiliza ushahidi wa kesi ya Sabaya. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Samia aingilia mradi wa NHC uliokwama miaka 7. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Aliyebaka mtoto agonga mwamba mahakama rufaa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mwalimu mkuu kizimbani tuhuma za kugushi vyeti. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia gazeti lako la Nipashe. Zamia upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti, wakitoka Kigoma, Simba kambini Misri, washtukia chimbo la Yanga walikwepa. Jumaa anakuja na mashine makambo, mambo safi kimataifa uhakika. Tripa ni Manchester United, Newcastle huyo Liverpool. Kafu fainali leo Kaizer Chiefs vs Al Ahly, ikiwa ni tamati ya magazeti kutokea Niuweza Online TV. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kuwa mdau wetu na kuweza kupata habari kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikushukuru sana kwa moyo mkunjufu kwa kuweza kutuchagua na nikutakie asubuhi njema.